Membre de famille mwarangiza mugahagarara inyuma abandi kugira ngo baze kuza ifoto d'ensemble. Mwihangane, mwihangane, mwihangane.
Ukeneye ifoto d'ensemble ya membre de famille, ukeneye appareil photo d'ensemble. Ukeneye photo d'ensemble. Musubire aho mwari. Photo d'ensemble. Muhagarare cyangwa ukeneye photo d'ensemble.
Byose ndamukurikira. Yesu yansanze ndi mu rugo, ndi kuyobora umukumbi w'intama, ambwira ngo siga byose, siga byose ndamukurikira.
Kwa maana kwa wazi na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao mbinguni. Na matumaini ni yenye urima, urithi ninao mbinguni. Ninamshukuru Mungu sana kwa kuona ya kwamba nimepata neema ya kusimama hapa mbele ya jamaa na kusema jina la Bwana libarikiwe kwa siku kama hii. Ni kweli ni siku ya kilio. Unajua ndani ya Biblia kuna kuaga verse mfupi sana, na hiyo verse mfupi tunaijua sote na tulisikia pastor alisoma juzi, Yesu akalia machozi. Inaandika katika kitabu cha Yohana, Yesu akalia machozi. Na Yesu alilia machozi kwa nini? Kwani ni mahali ambapo tunajua ndani ya Biblia ya kwamba kulikuwa mtu ambaye alikuwa amekufa. Na leo ni kama siku hiyo. Mimi napendaga sana kusoma, nikasoma hiyo chapitre, napendaga sana mahali wanasema si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ukakubali, ukaamini, utaona uwepo wa Bwana. Unajua siku kama hii ni siku ambayo inatukusanyisha, ni siku ambayo inatuunganisha, ni siku ambayo hauwezi jua mahali mimi natoka. Natoka mbali sana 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 sana, mbali sana. Na mimi kujikutana hapa leo, nasema ni kama nilikuja kuaga Juvenal, ni kama nilikuwa Ulaya, nilikuwa Norvege, na waliandika kama nakimbia sijue nini huku na kule, lakini nilikuwa naenda kwa kuaga mtu huko Ulaya ambaye alikuwa wa thamani kwangu sana, na kisa narudi, angalia mambo ambayo imenifikia. Nasema ni kweli jamaa yaungana pamoja, ni kweli, lakini hujui yule alikuwa pembeni naye alikuwa anajua ya kwamba huu bwana alikuwa mtu wa thamani sana kwa province ya Sud Kivu, kwani alikuwa muunganisho ya watu, alikuwa ni kama point d'intercession. Mkisha shindwa hapa, mnashindwa hapa, mnashindwa hapa, mnasema wacha tuite Juvenal akuja akatatue. Na alikuwa anakuja, na hii alikuwa anapana, ilikuwa inaenda kwa watu. Wacha nikwambie, kukutana hapa leo kwa siku ya kilio kama hii na kuja kumwaga, sio kwamba tunaenda kumtupa. Tunafanya hiyo ambayo tulioitwa ya kusema ulikuja kwa mwili, uliumbwa kwa mwili, na huko huko kwa udongo utafanya nini? Utarudi. Sio kumtupa, tunajua kwamba imeenda. Kwani ndani yake kuna mambo matatu: ya le corps, ya l'âme et ya l'esprit. Wacha nikwambie kama hii ambayo tunataka beba ni nini? Ni mwili. Hiyo ndio tunaenda acha, na tutaacha brasserie na itabaki hapa. Nakwambia kuna kitu ya muhimu sana tunalilia sisi wote. Sisi wote tunalilia turudi ndani ya nchi. Sisi ambao tuliwahi kuishi nje, wacha nikwambia kwamba wale wote wanakuwaga kule nje wanasemaga Mungu nikubalie na mimi siku yangu ya mwisho nikuwe nyumbani. Na yeye alitimiza. Ni kama alitimiza. Unajua tunakuwaga tunasema Yesu alifanya miaka 3 tu.
Ya ministeri yake. Ingekuwa kuishi hapa chini ndio kuganye, nadhani hangiendaga. Kama mpaka leo Yesu angali vivant en chair. Lakini alifanya miaka 3 na baada pale kumsalaba akasema nini? Yote nitimia. Na Juvenal alimaliza safari, alitimiza. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana nashukuru Mungu kuona ya kwamba tumekutanika hapa. Nashukuru Mungu kwa kujua ya kwamba leo hii kwetu sisi tunajua ya kwamba roho yake mwenye nayo aliichukua. Na tunajua tutakutana naye, kwani matendo yake yalikuwa mazuri. Tunajua ya kwamba son âme nous donnera la vigueur, nous donnera la force. Itaendelea na kufanya kitu ndani ya maisha yetu. Najua ya kwamba kupitia hiyo na nchi yetu yote itakombolewa. Kwani hiyo ndiyo nia, hiyo ndiyo ilikuwa kilio chake, hiyo ndiyo ilikuwa malalamiko yake, kuona ya kwamba nchi hii imebadilika na ya kwamba sote tunakuwa umoja na tunaweza sema la nation congolaise. Hiyo ndiyo alikuwa anasema mara mingi, ilikuwa c'était son rêve de créer une nation. Leo hii najua ya kwamba itaendelea na kutendeka. Kama yuko nami, nyosha mkono, sema amina. Mungu wetu yu pamoja nasi, na kuona ya kwamba inapita namna kama hii, kuona ya kwamba tunakusanyika tena hapa, sio hali ya ugomvi, sio hali ya kuwauziana, sio hali ya kunyosha mkono, sio hali ya kusema ni kwa ajili ya huyo, sio hali ya kutafuta nani ambaye tutaenda na alitimiza. Hapana, ni kusema tunaungana pamoja na kusema Mungu alitupa na Mungu aliona ya kwamba saa imetimia, lakini tunajua ya kwamba hiyo kuna mwangaza, kuna nyota, kuna nuru ambayo imeamka saa hizi, na hiyo nuru ni nuru ya umoja, nuru ya upendo, nuru ya ishara, nuru ya kutembea pamoja, nuru ya kusimama pamoja, nuru ya kupigana pamoja, nuru ya kuendelea na kusema Mungu atuonekanie sote. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda haraka kwa ajili ya wakati, lakini nitabaki nikisema kitu moja. Biblia yatuambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8, sura yake ya 2 na mstari wa 8. Deutéronome chapitre 8 verset 2, sura ya 8 mstari wa 2. Tu te souviendras de tout le chemin que l'Éternel ton Dieu t'a fait faire. Sio njia ambayo wewe ulitaka kufanya, lakini Mungu alikupitisha ndani ya njia. Mungu alikubeba akakupitisha ndani ya njia. Mungu alichagua kupitisha ndani ya njia pendant 40 années dans le désert, afin de t'éprouver. Mungu alitaka kupima, de t'humilier, kukushusha, de savoir quelles étaient les dispositions de ton cœur, nini iliyokuwa ndani ya moyo wako, si tu garderas les commandements. Mungu alifanya hivyo, na ujue kwamba hii ambayo inafika ni kwetu sote ambao tunatembea ndani ya njia ya magugu ambayo Mungu anaweka chini, anataka tupime kujua nini iliyokuwa ndani ya moyo. Anatushusha, tunalia, tunajiuliza Mungu ni kwa nini? Ni kwa nini imefika? Ni kwa nini? Ili ajue nini iliyokuwa. Wacha tusimame, tushikane mikono, tuombe maombi ya uombolezi ya sote. Tushikane mkono na kusema Mungu, sisi hapa utufanye umoja. Wacha tuombe. Tusimame, tushikane mkono tafadhali. Pamoja na kamba ya upendo, e Mungu, utufunge pamoja, utufunge pamoja na kamba ya upendo, e Mungu. Yesu Kristo, utufunge pamoja, utufunge pamoja na kamba ya upendo, e Mungu. Utufunge pamoja, utufunge pamoja na kamba ya upendo, e Seigneur des grâces, que par ces jours tu nous unisses ensemble, tu nous fasses un, et qu'autour de Juvénal éternel, que la flamme s'allume, et que Père, la libération totale de notre pays soit réalisée. Au nom de Jésus, Amen. Asante kwa leo, tutaenda na utaratibu, tutatoka.
Abantu bashobora guhagarara.
Hari amamodoka hariya, amabisi uzoza urangiza aje muri bisi imwe hariya, gutyo gutyo, yuzure igende, ntagire guhagarara hariya siropo.
Mureke famille irakora nyuma, abandi bahere ko bari hanze baza famille.
Uko bimeze hano ni inzira. Iyi yose ni famille umuntu babanza abantu bari hanze.
No, harabanza batari hano, babanze gutya bagende, hanyuma abandi babone gukurikira badegaje ahangaha.
Abari hano rero bahaguruke.
Ya bari hano. Amatungo yerekana amamodoka aje mu modoka. Mwebwe hari abandi
Hari abandi
Mwajira ngaha muze mukuje kisho bipange hivyo
Wale
no, hivi kutokea hivi kutoka hivi.
Tena tukimaliza kuaga, kuna gari ziko nje, anajielekeza kwa katedrali. Nimurangiza gusezera, hari amamodoka ari hanze, murafata amamodoka mwerekeze kuri katedrali. Katedrali iri hafi ya Kigali. Asante sana.
Pana mtu anayesahau mabaki yake ya gari hapa, nafasi ambako alikuwa amekaa, aliacha karatasi ataichukua hapa kukabidhi tekniki. Mtu aliyeacha kontakti ya gari na funguo zingine iko hapa kukabidhi tekniki, atarudi aje aichukue hapa.
Okay. Ba membre de famille wenye kuwa hapa mnaweza kuanza. Membre de famille. Na kisha munabakia pour la photo, munabakia oui, ba membre de famille wenye kuikala pale mkuye mwaza murangiza mugasubira hari inyuma, kugira ngo membre de famille mwarangiza mugahagarara nk'inyuma abandi kugira ngo baze kuza ifoto za mwihangane, mwihangane, mwihangane.
Muri iyi si jewe ndi umushitsi, umusigozi Yerusalemu, urabeho bino muri iyi si, urabeho ngiye kwa data.
Hari ukuntu kaduhereje ifoto.
Muri iyi si jewe ndi umushitsi, umusigozi Yerusalemu, urabeho bino muri iyi si, urabeho ngiye kwa data.
Hanyuma
Yesu yadukunze twabonekeye ku musaraba, amahoro mbega umunezero, byose bibonekera muri we. Urukundo Yesu yadukunze twabonekeye ku musaraba, amahoro mbega umunezero, byose bibonekera muri we.
Yesu yansanze ndi mu rugo, ndi kuyobora umukumbi w'intama, ambwira ngo heba byose, siga byose ndamukurikira. Yesu yansanze ndi mu rugo, ndi kuyobora umukumbi w'intama, ambwira ngo siga byose, siga byose ndamukurikira. Isi, irimo imibabaro, urabe muri iyi si, urabeho ngiye kwa data. Isi, we, irimo imibabaro, muri iyi si, urabeho ngiye kwa data.